Mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi ni aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Safari yake ya kuelekea kule Kikuyu, Kiambu County imeanza kuwekewa vikwazo. Kuna goons ambao waliamka kufunga Southern Bypass ili kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua na wenzake hawatopata nafasi ya kuelekea kule Kikuyu. Kabla ziendelea kuwafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Kiambu County, huku Rigathi Gachagua akitarajiwa kufika muda wowote kuendelea na ziara zake za kisiasa. Lakini watazamaji wangu, asubuhi ya leo kama vile ambavyo nimewafahamisha, kuna goons ambao walikuwa wamefunga barabara, lakini hao goons tunapozungumza sasa hivi wamelazimika kuondoka baada ya supporters wa Rigathi Gachagua kufika pale kuwafukuza na kuhakikisha kwamba barabara iko sawa, mambo iko shwari, ili kuhakikisha kwamba viongozi wa the United Opposition watafika kule Kiambu County kufanya ziara zao za kisiasa. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, akizungumza katika baadhi ya ziara zake za kisiasa kule Mlima Kenya, alisema ya kwamba hizi njama zote ambazo zimekuwa zikipangwa aweze kuvamiwa kule Kiambu zimekuwa zikipangwa na sio mwingine bali ni kiongozi wa walio wengi Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Kwa kweli watazamaji wangu, hawa viongozi wawili hawajakuwa wakisikizana kwa kipindi kirefu tangia tu impeachment ya Rigathi Gachagua. Watazamaji wangu, hapo ndio mambo yalianza kwenda vibaya kati ya Rigathi Gachagua na Kimani Ichung'wah, na unaona mahali imefikia sasa hivi. Sasa ni kama wameanza kuwindana, huyu anamlaumu yule na huyu anamlaumu mwenzake. Sasa hali itakuwa namna gani siku ya leo? Kwa sababu Rigathi Gachagua yuko pale ground, wafuasi wake wako pale, na kwa upande mwingine kuna hawa goons. Hatujui baada ya kufunga barabara na kufurushwa wameenda kukita kambi wapi pengine, kwa sababu hawa goons, watazamaji wangu, wamejipanga, wamepora watu, wameharibu magari ya watu, na sasa baada ya kufukuzwa pale Southern Bypass wameelekea maeneo mengine tofauti ili wakawategee, wakawasubiri viongozi wa the United Opposition ili waendelee kuwavuruga, waendelee kuchoma matairi barabarani na kuwafungia. Nia kubwa ya haya mambo yote ambayo yanafanyika sasa hivi, watazamaji wangu, ni kumfungia Rigathi Gachagua asiingie pale Kikuyu constituency, Kiambu County. Lakini swali kubwa ni je, hawa goons wadogo, hawa goons wachache watawezana kweli na wale supporters wa Rigathi Gachagua? Kwa sababu kama vile ambavyo mnajua watazamaji wangu, Rigathi Gachagua amekuwa akikombolewa na supporters wake. Kuna maeneo mengi ambayo amekuwa akifungiwa kule Mlima Kenya, lakini wale supporters wake wamekuwa wakideal na hawa goons, wanawapiga, wanawafukuza na wanahakikisha Rigathi Gachagua hakuna mtu yote ambaye atamuuzia uoga, hakuna mtu yote ambaye atamzuia asiendelee na ziara zake za kisiasa kule Mlima Kenya. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu haweze kujionea vile ambavyo kitu cha kwanza hawa goons wamefurushwa siku ya leo pale asubuhi Southern Bypass. Walikuwa wanajaribu kufunga barabara, kutatiza shughuli za usafiri, lakini wale wao watazamaji wangu, supporters wa Rigathi Gachagua walijitokeza kuzima moto na kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Those youths who are there, they're the ones who are beating people, stealing from people. Those ones, they've ran away. They are along the southern bypass. This is the first truck that was trying to make a U-turn. Wametoboa hizo tires. This is the second one that's here. Wametoboa tires pia, trying to block the southern bypass. This one. That's the Thogoto Bridge along the southern bypass.
Umesikia story wanasemaje?
Ati?
Aim ilikuwa waondoe hizo gari zote kwa barabara.
Washamaliza.
Zoom.
Goons, the good life. The streets of Nairobi. Hii tu ni juu ya Gachagua anakuja man.
Wait.
Alliance High School, na baadaye akaanza kupanga fujo vile tukija mkutano Kikuyu Tutaumizwa na vile watu wetu watauawa na vijana. Huyu Kimani Ichung'wah alipanga tukavamiwa Limuru 2024 na vijana wahuni akawatuma huko, wakatuumiza na wakaumiza wale walikuwa wamekuja kwa mazishi. Mpaka wa leo hawa wakora walitumwa na Kimani Ichung'wah hawajakamatwa. Kimani Ichung'wah ametisha kutoa fujo na hajaitwa kuandika statement. Sisi nataka tuambie DCI na IG, wiki ijayo tunakuja Kikuyu. Kama Kimani Ichung'wah anataka kupanga fujo, atume wahuni waue akina mama, waue watoto, waue viongozi, wacha aendelee. Lakini ile kitu inatushangaza DCI, leo asubuhi maofisa yako pale Kikuyu wameanza kuita viongozi wa DCP kuwatisha, kuwauzia uoga, na tunajua ile mpango DCI officers wako nayo na Kimani Ichung'wah. Wakati wa Gen Z protest last year, Kimani Ichung'wah alituma wahuni wakachoma koti ya Kikuyu, akatuma wahuni wakisimamiwa na polisi wakachoma ofisi ya DCC, alafu akapanga na DCI Kikuyu wakashika vijana wa DCP Wanjiku Thega, Kawanjiru na wengine pamoja na Savea.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa asubuhi ya leo kule Northern Bypass, ambapo goons walifika wakaanza kuvuruga, wakaanza kufunga barabara, kukakuwa na ghasia, kukakuwa na fujo, kukakuwa na vuta ni kuvute kati ya hawa goons na wale supporters wa Rigathi Gachagua. Lakini hatimaye watazamaji wangu, wale goons walilazimika kutoroka wakaenda kujificha. Lakini kama vile ambavyo nimewaelezea, hatujui hawa goons wameenda kujipanga ili warudi kufanya nini, na hawajulikani wameenda eneo lingine gani, kwa sababu kazi kubwa ya hawa goons inaonekana siku ya leo ni kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hatopata nafasi ya kufika kule Kikuyu constituency, Kiambu County. Na kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Rigathi Gachagua, na yeye amesema ya kwamba ni Kimani Ichung'wah ndio amekuwa akipanga goons ili waweze kumvamia. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Je, Rigathi Gachagua atavamiwa tena kule Kiambu County? Wataenda kumvamia goons, watatumwa wakavuruge mkutano wake, na endapo watafanya hivyo, nao wale supporters watadili na hawa goons namna gani? Rigathi Gachagua anajua amejipanga, ako na supporters wake ambao wako tayari kumlinda. Hawa supporters wa DCP, supporters wa Rigathi Gachagua hawawezi wakakubali mambo kama haya yafanyike kule Kikuyu. Kwa hiyo watazamaji wangu, ni hayo tu kwa sasa, lakini msiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Na wewe mtazamaji wangu, kama uko pale ground kule Kikuyu ambako Rigathi Gachagua anatarajiwa kufika muda wote kuanzia sasa hivi, sijui hali iko namna gani. Je, wananchi wameanza kujitokeza? Kuna hali ya wasiwasi ambayo inashuhudiwa, maofisa wa polisi, hali ya usalama iko namna gani? Kwa sababu ni hawa maofisa wa usalama tunawategemea ili waweze kuhakikisha kwamba mambo yapo shwari, usalama unadumishwa ili kuhakikisha kwamba mambo yako shwari. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.